Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd. Tunaendelea na darasa yetu fupi ya kitabu Maqalatul Firaq, darasa ambayo imelenga lengo kubwa kabisa la kutoa ufahamu kuhusu makundi katika makundi ya Kiislamu. Darasa yetu imeanza jana na leo hii ni siku ya pili, na kesho inshallah muda kama huu tutaendelea nayo. Tuingie katika darasa yetu. Darasa yetu tunasoma darasa nini? Tunasoma darasa gani sasa? Tunasoma nini? UKITOKA hapa ukaenda nje huko mtu akuuliza kule darasani mnasoma nini, utasemaje? Kwa nini kuna tofauti baina ya mada na somo? Ukiulizwa huko mnasomeshwa nini, utasemaje? Na hiyo ndio jawabu. Sawa, tunasoma itikadi za makundi ya Kiislamu. Jawabu fupi sana. Jawabu lililotoa ustadhi ni jawabu sahihi. Sawa. Ila kuna yale majawabu mafupi ambayo ukimueleza mtu tayari ashaelewa. Tunasoma itikadi za makundi mbalimbali, kwa sababu sisi Waislamu tupo katika makundi. Mshaelewa? Tupo katika nini? Tupo katika makundi. Hili jambo halifichikani, jambo lipo na ndio maisha tunaoishi nayo. Sasa haya makundi haya yametokana na nini? Fikra zake zikoje? Kwa nini yakawa hivyo? Hiyo ndo darasa yetu sisi. Kwa ni muhimu kujua, si jambo labda mimi bana, mimi ni Muislamu tu. Wewe Muislamu gani sasa? Kwa sababu Waislamu wote duniani wapo katika makundi mbalimbali. Wewe ni kundi gani? Mimi sina kundi. Hakuna Muislamu asiyekuwa na kundi, hujijui tu wewe. Lazima utakuwa katika sehemu moja, ima unajijua au haujijui. Na haya makundi hatuwezi kuyazuia yasitokee. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoa tahadhari, msiingie katika makundi. Sasa wewe upo kwenye kundi gani? Hilo kundi lilokuwa nalo hilo ni kundi sahihi? Alafu kuna baadhi ya watu wanawasema vibaya na kuwaonyesha vidole baadhi ya watu wanaojinasibisha na kundi fulani. Sawa? Wewe unawaonyeshea vidole, kwani wewe wawajua hao ni kina nani? Hemu wajue basi, alafu ndio uonyeshe vidole. Kuna bwana mmoja aliwahi, tulikuwa tunazungumza naye, anasema mimi ni Muislamu. Nikamwambia a, mimi hapa ni Muislamu ambaye ni Ahlu Sunna wal Jamaa salafiyun. Mimi hapa hamna, hakuna kujisema salafi. Wataka nijisemeje? Wataka nijisemeje mimi? Amna, yatosha tu kusema Muislamu. Haitoshi, sababu sisi Waislamu tupo katika makundi tofauti tofauti. Mtume alipokufa hakuacha makundi. Mtume hakuacha makundi, ndio yashatokea tayari. Tunafanyaje sasa? Makundi ndio yameshatokea, tunafanyaje? Yatosha tu. Haitoshi. Haitoshi kujiita Muislamu peke yake. Wala wewe kama wewe ni Shia au wewe ni Tablighi, si ndio? Sufi, Qadiri, Shadhili, jiite tu kwamba mimi ni Sufiyun, Shadhiliyun, Naqshbandiyun. Kuna tatizo gani? Halafu mbona mashekhe wao kisufi wakiwa katika sherehe zao wanajitambua, sisi watu wa tariqa, eh? Sisi watu wa tariqa, mbona hamwasemi sasa? Sasa unajua kujiita sisi watu wa tariqa utaleta farqa, mbona hamsemi? Ni sisi tu tujibana, sisi ahlu sunna salafiyun. Wajitakasa. Najitakasa, nataka nijichafue? Lazima nijitakase. Nijitakase na kila aina ya uchafu na kila aina ya uovu. Tumeelewana?
Kwa hiyo ni muhimu sana darasa hii kuifuatilia, ni muhimu darasa kusikiliza, kwa sababu sio darasa ngumu, ni maelezo tu unapewa basi unaelewa. Tumeelewana jamaa? Tayib.